Hadi 2022, Kamishna wa Elimu Tanzania alitoa mwongozo wa kuwarejesha shuleni wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali, shabaha ikiwa kukamilisha elimu yao walipokomea kwa ngazi husika. Kwa hakika nyaraka hii ya elimu ina kurasa 7 zenye maandishi. Nia ya kila mdau wa elimu kwa watoto na wanafunzi wetu waliokatiza masomo waweze kufikia ndoto zao ambazo pengine zilisimamishwa kwa changamoto kadhaa, ikiwamo utoto, ujana, jinsia, maumbile na hata vishawishi vya makundi rika. Kwa hakika jamii ya Watanzania naomba ifahamu kuwa zipo sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha mtoto au mwanafunzi kukatisha masomo, zikiwamo hata hoja za nidhamu ya mwanafunzi. Hapa kikubwa zinabebwa na basi la jinsia yake, utoto wake, ujana wake, rika lake, miemko na makundi rika, ambacho hiki ni kipindi kigumu sana kwa malezi ambacho kila upepo mbaya kinaweza kumbeba na kuwakumba watoto na wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari, huku baadaye wakiwa watu wazima wakajilaumu kwa kilichotokea.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Na kuomba msikilizaji wangu ufahamu mambo kadhaa dhidi ya ninayetayarisha makala haya. Kwanza ni mwalimu, pili ni mwanahabari, tatu nimefanya kazi ngazi za maamuzi katika serikali za mitaa, lakini pia nimepitia changamoto za elimu ya Tanzania. Pia ninatayarisha juu ya jambo ninalolifahamu kwa kina.
And dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa uzoefu wangu, utaratibu wa awali ulikuwa na madhaifu makubwa, ambapo majibu yake ndiyo ujio wa huu mwongozo unaojadiliwa leo hii katika makala haya. Swali la kujiuliza, je, utaratibu wa awali ulifunga milango katika hilo 100 kwa 100? Kwa hakika jibu lake hapana. Wengi wanadhani jibu lake ni ndio, lakini jibu lake ni hapana, kwa kuwa utaratibu wa awali katika kila mikoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa na nafasi ya majadiliano baina ya wazazi, walezi na viongozi wa elimu dhidi ya mtoto aliyepata changamoto shuleni. Naomba nitolee mfano wa mkoa wa Dar es Salaam. Watu wa Mzizima walikuwa na bodi ya rufaa ya mkoa huo ambayo iliundwa na wajumbe kadhaa, akiwamo mkuu wa mkoa ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi hiyo, afisa elimu mkoa kwa Dar es Salaam, afisa elimu jiji Dar es Salaam akiwa katibu wa bodi hiyo, na wajumbe wengine watatu ambao kabla ya vyama vingi walitoka UWT, wazazi na umoja wa vijana CCM, ambapo hawa walikuwa ni wale wenye viti walikuwa wanaingia moja kwa moja katika bodi ile ya rufaa. Kwa utafiti wa MwAnA kWeTu anatambua hili halifahamiki na wengi, na ndiyo maana liliwanufaisha watoto na wanafunzi wachache mno, hasa wale wazazi au walezi na koo zao zilizotambua hilo, maana ulikuwa utaratibu kama wa kimahakama. Baada ya mzazi au mlezi kupokea barua ya kufukuzwa mwanawe, iwe kwa hoja ya nidhamu, mimba, utoro, fujo na kadhalika, barua hiyo kutoka bodi ya shule ilimwelekeza mzazi au mlezi kuwa anayo nafasi ya kukata rufaa kwa bodi ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam ndani ya siku 45 baada ya uamuzi wa bodi ya shule kufanyika, kwa mujibu wa barua aliyopokea mzazi. Kumbuka, bodi ya shule inaundwa na wazazi, walezi na katibu wao ambaye ni mkuu wa shule.
Bodi ya rufaa mkoa ilipofanya maamuzi baada ya kupokea rufaa ya utetezi wa maandishi kwa kosa alilotuhumiwa mwanafunzi au mtoto husika, kujadiliwa hoja moja baada ya nyingine, kisha kukata shauri husika. Aliyeshindwa na hata aliyeshinda nafasi, iwe mtoto, mwanafunzi au bodi ya shule husika, ilikuwa na haki ya kukata rufaa kwa Waziri wa Elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya siku 45 baada ya upande husika kupokea barua ya maamuzi. Swala hili muhusika kama angeshindwa kwa Waziri wa Elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na haki ya kwenda mahakamani, lakini kwa utafiti wa Mwanakwetu mashauri mengi yaliishia ngazi ya bodi ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo iliongozwa na watu makini waliokuwa na uchungu na wana wa Dar es Salaam wakati huo.
Sister, sister. Oh. Ana miaka chini ya 18. Ana miaka chini ya 18. Ana miaka chini ya 18. Oh. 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 Ana miaka chini ya 18. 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 Kila nikimtazama macho anatazama chini, hawezi kunitazama usoni, hana huzuni moyoni, hana tena furaha maishani. Sitamwita kwa jina, nitamwita binti fulani. Ana miaka chini ya 18, kesho lewa na kuachika mara nane, ana mbele wala nyuma. Kila anakopita watu wanamtazama kama sinema. Hataweza kurudi kwa baba na mama, anaishi maisha mabaya, hawamwiti tena kwa jina, wanamwita malaya, na hana tena ndoto za kutaka kwenda Ulaya. Mchana mkikutana atakuita kaka, na usiku mkikutana tena atakutaka. Sina hakika ameshatakwa ngapi mwenye.
Na kuomba msikilizaji wangu kwa rejea na kupa mashauri manne ya mfano ambayo yaliamuliwa na bodi ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam Aprili 1994 kwa maamuzi ya bodi ya shule iliyofanyika mwaka 1993. Mashauri matatu ya wanafunzi watatu walirejeshwa shuleni na shauri moja mwanafunzi hakurejeshwa shuleni. Kisa cha kwanza ni cha wanafunzi Aaron Sifuni Curtis, Mohamed Saidi Mzukis na Adeladius Makwega dhidi ya bodi ya shule ya sekondari Tambaza. Maamuzi ya bodi ya rufaa ya elimu ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wa Ditopile ukiwaona Ramadhani Mzuzuri ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wanafunzi hao watatu walirejeshwa masomoni kama ifuatavyo. Aaron Sifuni na Mohamed Saidi walipangiwa Kibaha Sekondari Pwani, huku Adeladius Makwega alipangiwa Same Sekondari Kilimanjaro. Tangu kukatwa kwa rufaa hiyo hadi maamuzi yalitumia miezi karibu 7. Shauri ambalo mtayarishaji wetu anakumbuka mwanafunzi alishindwa rufaa yake ni la Lucas Mganga dhidi ya bodi ya shule ya sekondari Tambaza. Maamuzi ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wa Ditopile ukiona Ramadhani Mzuzuri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yalikubaliana na uamuzi wa kumfukuza Lucas Mganga shule moja kwa moja, huku akipewa haki ya kukata rufaa kwa waziri wa elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo Profesa Philemon Sarungi. Lucas Mganga akiwa mwanafunzi wa kidato cha 4 Tambaza Sekondari, mapema mwaka 1993 alikamatwa na polisi mkoani Dar es Salaam na kukutwa na majani yaliyodhaniwa kuwa ni bangi. Majani hayo yalipelekwa kwa mkemia wa serikali na baadaye bodi ya shule na polisi Dar es Salaam kujulishwa kuwa Lucas Mganga alikuwa na madawa ya kulevya aina ya bangi siku aliyokamatwa. Mwanakwetu anakumbuka utaratibu wa kukata rufaa. Wapo hata mabinti waliokuwa na ujauzito ambao pengine ujauzito huo ulitoka walirejeshwa masomoni. Nakumbuka mwaka 1994 binti mmoja wa shule ya sekondari Kisutu alikuwepo katika kikao hicho. Tulikaa naye katika benchi moja, alivaa blouse nyeupe na chini alivaa sketi ya Kisutu. Maamuzi kwa shauri lake kikaoni, alisomewa kuwa arejeshwe shuleni kwa kukariri kidato cha tatu kwa kupangiwa shule nyingine. Kwa bahati mbaya jina lake silikumbuki, lakini kikao hiki kilifanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam juu kule gorofani, huku kila mwanafunzi aliambatana na mzazi wake.
Yes. Banka. Yeah. Poa sana. Yeah. Yes, Banka. From mtaani. Yeah.
Napotea kilale nanirudia usingizini nanililia. Ni sauti ya binti mmoja dogo kwa jina Manka niliyekutana naye siku mida saa 8 katika mitaa ya Kinondoni kwa Mwanamboka. Alikuwa kakaa stendi huku machozi akimtoka, mvua ilikuwa inanyesha na nguo zimechanika. Ndipo nikafunga breki za gari chini nikashuka, nikamuuliza binti, vipi, mbona unahuzunika? Afu siku peke yake au nyumbani umetoroka? Kwanza kujibu kitu kwa muda akakauka, kisha akainua macho kwa uchungu akaniangalia, akatoa leso mfukoni, machozi akajifutia. Ndipo akanipa stori ya mambo yalomtokea, stori ambayo kamwe kichwani mwangu haiwezi potea, na kila nikienda lala ndotoni naisikia
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka,
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka. Huku akiwaka kaa chini kajinamia, ndipo binti alianza stori kunisimulia kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili katika ya kifahari moja kubwa ya familia ya mzee Antonia ambaye alikuwa balozi wa Bongo nchini Australia. Baada ya kustaafu akarudi kuishi Tanzania. Maisha yalikuwa mazuri, nyumba kubwa ufukweni, magari yamejaa uwani, AC kote vyumbani, TV mpaka jikoni. Manka hakuwahi kufua, Manka hakuwahi kufagia, Manka hakuwahi kupika, kupiga deki alikusikia. Maisha yalikuja akachenji wazazi walipofariki. Baba ndiye alianza kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea Arusha, njia panda ya kwenda Monduli, akiwa anaovateka akagongana uso na lori. Habari zilipofikia home, baba akafa ajali. Mama alipata mshtuko wa moyo akazirai. Ghafla presha ikapanda, mapigo yakaongezeka, na hospitali alipomfikisha kama ameshakufa tayari. Sorry.
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
Sauti ya Manka,
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka. Ilikuwa ni baada ya wiki toka wazazi kufariki, ndipo nyumbani binti kukawa kukaliki. Ndugu wenye tamaa njana dhiki walizichukua mali, magari na fedha benki, hadi nyumba ya urithi kuiuza wakadiriki. Manka akachwa mtaani peke yake anasota dhiki. No house, no food, no money, no friends, no parents, no any. Shule ikawa ndo basi, mchana kutwa anapita mtaa na kiomba hela, siku akipata anakula, akikosa njaa analala, na kila siku kinguvu mtaani alikuwa anabakwa. Alikataa ya apenda kwa kaaba, akupenda kwa malaya, na anajua ukimwi ni mbaya. Ndoto zake ilikuwa somawe dokta kama White Profesa kama Jason, lakini maisha Mungu ndiye anapanga. Ndipo akainuka chini akaondoka ukuandalia toka 97 hadi leo ninaisikia ni sauti ya Manka TK ninayoisikia. Ha,
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka,
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka.
MwAnA kWeTu hana hakika kwa mikoa mingine hali ilikuwaje, lakini ninachoweza kukisimulia katika makala haya, nilipokuwa mwanafunzi wa Ndanda Sekondari kati mwaka 1996 hadi mwaka 1998, nilishuhudia wanafunzi wawili wa kiume walifukuzwa shule na walipopewa barua zao waliondoka tu, na hata barua hizo hazikuwapa nafasi ya kukata rufaa kwa bodi yoyote ile. Hawa jamaa wapo hai hadi leo hii, na nadhani makala haya watayasoma, watayasikiliza na watayatazama. Jamaa hao walimaliza ndoto zao za elimu shule binafsi. Hii ni kwa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara wakati huo. MwAnA kWeTu anatayarisha makala haya kwa jamii ya Kitanzania. Itambue kuwa inatakiwa kutumia fursa hii vizuri ya mwongozo huu wa kurejeshwa masomoni katika kipindi kati ya siku moja hadi miezi 24, yani ndani ya kipindi cha miaka miwili. Mwanafunzi alipokatisha masomo yake kwa sababu mbalimbali. Naomba nirudie hiyo, mwongozo unasema sababu mbalimbali. MwAnA kWeTu anatumia wakati huu wa kufunguliwa kwa shule, hasa kwa shule hasa za umma, wazazi na walezi, wale watoto au wanafunzi wetu waliopata changamoto mbalimbali miaka iliyotangulia, yani mwaka 2023 na 2024, tutumie fursa hiyo, milango iko wazi. Watanzania, msizani ruhusa hii ni kwa waliopata ujauzito tu. Mwongozo unasema sababu mbalimbali. Nendeni mashuleni, tumieni haki hii ili watoto wa wanafunzi wetu wakamilishe ndoto zao. Wazazi na walezi wanaweza kutembelea ofisi za elimu kata, ofisi za elimu za halmashauri za wilaya, ofisi za elimu mikoa na hata shule husika za umma. Mtapewa mwongozo wa cha kufanya. Hii ni haki yenu.
Msikilizaji wangu, naomba nikurejeshe nyuma kidogo. Aprili 1994 ndipo bodi ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam ilikaa chini ya mwenyekiti Ditopile Ukiwaona Ramadhani Mzuzuri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo. Katibu wake alikuwa ni Mwalimu Abdalla Mbegu ambaye alikuwa afisa elimu jiji la Dar es Salaam, na kukiwa na wajumbe watatu, mama mmoja, kijana mmoja na baba mmoja. Huyu baba mmoja mjumbe alikuwa ni Ibrahim Raha, alikuwa mwenyekiti wa wazazi Dar es Salaam, ambaye alikuwa mwigizaji wa michezo ya Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa wale wanaokumbuka, jina lake la utani alikuwa anaitwa Mzee Jongo. Wakati maamuzi yanasomwa, Ibrahim Raha mwishoni akasema, wazazi na walezi, mtoto AKIUNYEA MKONO MSIUKATE.
There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kikubwa na ukweli wa Mungu kwa utekelezaji wa huu mwongozo wa kuwarejesha shuleni wanafunzi waliokatiza masomo katika elimu ya msingi na sekondari kwa sababu mbalimbali, una changamoto kwa mabinti waliopata ujauzito. Hoja ni kiumbe yeyote aliye hai aliyejifungua na mtoto yu hai, akili zake zote ni kwa kiumbe chake alichokileta duniani. Je, mwanangu amekula? Sijui mwanangu analia, sijui saizi binti wa kazi anampiga. Kiumbe hiki kinaporejeshwa kwenye what is biology or what is history, tunakosea. Kiumbe hiki kilihitaji kutengenezewa mazingira ya kujifunza kazi za mikono, ni vocational training, ili zimsaidie kupambana na maisha. Kwa walio wengi ni changamoto, lakini wale wenye shida zingine walizopata changamoto wakati wa kusoma, elimu hii haikwepeki. Watanzania tutambue hili, hii nchi ni yetu sote. Hawa watoto na wanafunzi ni wa kwetu, hata kama hujawazaa. Unaweza kusema mimi mwanangu hana shida, mwanangu mimi anasoma. Jamii ina tabia ya kutegemeana. Mwanao ataolewa na huyo aliyekosa elimu, au mwanao atazaa na huyo aliyekosa elimu. Usiseme mwanangu mimi hahusiki. Huyo huyo dereva wa bodaboda ndo atakuja kuzaa na mwanao, huyo huyo kondakta wa basi ndo atakuja kuolewa na mwanao. Kwa hiyo dunia ina tabia ya kutegemeana au kusaidiana. Huwezi ukawa umekamilika katika kila kitu. Kwa kila mmoja, kila mwanadamu anamhitaji mwenzake, atake asitake, ukatae ukubali. MwAnA kWeTu upo? Nasema mtoto AKIUNYEA MKONO MSIUKATE. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.